Tarehe 7 mwezi Mei saa 8 dakika 28, Kennedy Ogendo aliandika kuhusu kughadhabishwa kwake na jinsi chakula cha msaada kilikuwa kinasambazwa katika eneo la Chemilil, kaunti ya Kisumu. Kulingana naye, maneno hayo ambayo aliyaweka kwenye mtandao wa Facebook yalichochea masaibu yake. Anasema watu wasiowajua walimvamia na kukata mkono wake wa kulia siku iliyofuata.
The other person who was from the car came very fast and tried to cut the other side of my neck, of which I tried to block with the right side of my hand, and my right hand was chopped off.
Ogendo mwenye umri wa miaka 36 anasalia tu na maswali kuhusu kiini cha unyama huu ambao umemwacha bila matumaini. Sasa anataka haki itendeke, akidai kuwa hata baada ya kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Chemilil miezi 4 iliyopita, washukiwa bado wako huru na wanamsaka.
I recorded a statement with the CID, the DCIO in Chemilil. They have the contacts of the person, the name. Nothing has been done. Only one person was arrested, taken to court, and later released on cash bail. But till I'm at risk, they are still trailing me.
And we can see that Kennedy Ogendo needs his justice. He is a father and a breadwinner who had children who are depending on him.
Akizungumza kupitia kwa njia ya simu, kamanda wa polisi katika kaunti ya Kisumu Ranson Rolmondoni amesema mshukiwa mmoja aliyekamatwa alifikishwa kotini na kwamba kesi hiyo inaendelea. Aidha, amemtaka mwathiriwa kutoa ushahidi zaidi ili kuwawezesha polisi kuwakamata washukiwa wengine. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.